Mtu ambaye anakupenda kweli, madhaifu yako anayabeba, yupo kwa ajili ya kukusaidia. Tuko pamoja? This starts from normal relationship. Hata rafiki na rafiki, anaye rafiki mzuri ni yule ambaye anakubaliana na madhaifu yako na ana uwezo wa kukusaidia kuimprove. Tunahitaji kwenye maisha kama ya sasa yenye changamoto nyingi, sio tu kwa habari ya mchumba, kwa habari ya mke na mume, no. Tunahitaji hata mtu tu wa karibu ambaye anakuwa na tija kwenye maisha, ambaye anaweza akatuongezea thamani ya maisha, mtu ambaye anaweza akatu encourage tukaenda kwenye hatua nyingine, mtu ambaye ni mchango positive kwenye maisha, sio mtu ambaye siku zote akikuona wewe anaangalia kosa, akikuona tu wapi umekosea, akikuona tu anaona wapi umevaa vibaya, akikuona tu umeongea vibaya, akikuona tu haujapiga mswaki, akikuona tu nywele, yaani anaona mabaya tu. This is not true. Huyu sio mtu mzuri ambaye unapaswa kuwa naye. Atakutesa sana, utaishi maisha ya mashaka sana, yaani hautaenjoy. Ila kama unataka true happiness, ni mtu ambaye yaani madhaifu yako yeye kwake ni fursa. Anaona kitendo cha kuwa na wewe kuna kitu kizuri kinaweza kuzaliwa, kuna kitu kizuri kinaweza kujengeka. Mtu ambaye hata ukifanya kosa kubwa unawaza kwamba nitakapoongea naye atanielewa. Lakini kuna watu unafanya hujapokea tu simu mara moja mara mbili, yaani unawaza huo mziki wa siku hiyo, yaani itakuwaje? Umemtext good night baby hajajibu, yaani asubuhi unashtuka tu saa 12 unaona message ya kwanza yalituma saa 6, good night baby hukujibu, unaanza kuwaza, yani ameshaiharibu siku tangu asubuhi. Kwa sababu upo na mtu ambaye hana mapenzi ya dhati, hawezi akafikiria mazuri juu yako, hawezi kuona wewe una furaha, yani akikuona wewe uko unhappy, yeye kwake haimsumbui. Ogopa sana mtu ambaye, hata kiongozi, ogopa sana ukiona mtu ambaye anafurahia unapoumia, ogopa sana.